Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Alhamdulillah, tuko kwenye msikiti ambao umepawa jina zuri, Masjidu Salihin. Nani anatoa jina hili? Babako?
Wazee waliotangulia.
Haya, wako makaburini, sio? Kwa hivyo wazee kama hawa Mungu awajaze kheri, awatilie nuru kwenye makaburi yao. Na sisi kama walivyonena, fatashabbahu wa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Tujifananishe, si kama wao, lakini kule kujifananisha tu waweza ukajifananisha ukafaulu. Kama ule Nasruddin alipopita kuna karamu akataka kuingia, alikuwa ni mchafu mchafu, jamaa akamgomea, akamwambia wewe kualikwa bana, huwezi kuingia. Basi akaenda nyumbani, ana juba lake mwenyewe joho akalivaa na ziemba. Akifika, fadhal Sheikh, ingia bwana. Basi akaingia akaketi, akaitiwa chakula. Sasa ngojea kula hali, watu wakastaajabu, mbona huli bwana? Ambia hamkunikaribisha mimi, mmezikaribisha nguo. Mara kwanza alipokuja na nguo na nini hamkunikaribisha, sasa mmevaa majoho haya. Kwa hivyo alipojifananisha na watu wazuri, watu wa majoho, akapata daraja. Kwa hivyo na sisi tutakapojifananisha na watu wakubwa, watu wema, basi tutafaulu. Kuna kazi lakini jamaa, na dunia ni hii tunavyoiona inapokwenda. Watu hawana tena umakinifu hata kusikiza fikra za Mungu. Hatari tulionayo ni hiyo. Hapa tumepigiwa mifano tangu niko nje kule, nasikia mifano ya nzi. Yule mmoja yuko hai mpaka leo, ni doktor, alikuwa ni mulhid, akipinga hakuna Mungu kabisa. Kitu kilichomfanya silimu na akubali kuwa kuna Mungu ni aya mbili. Ye mwenyewe ndo aeleza, anena aya ya kwanza ni aya ya Ankabut. Alimsoma Ankabut, kisha Qur'ani ilipomweleza Ankabut akasema lazima Mungu yuko hapa. Sallu ala nabi. Si tuna kitabu kizuri lakini tumekigura, uzivu umetutawala, tunaitaka dunia na dunia ni hiyo itakao ni Amerika. Na sisi kwanza taka tufurahi sana ikiwa hizi habari kweli. Huyo nyau mpaka manake jinyau limekwenda kwenye nyau. Tuwe kama ule Bedui. Bedui aliposikia Hajjaji bin Yusuf amekufa, basi alikwenda akauliza, jamaa kunani, mbona watu wengi hapa? Akaambia Hajjaji amekufa. Amekufa Hajjaji, alhamdulillah. Kisha akarudi tena akapambana na mlinzi pale. Yule mlinzi akamwambia, wewe si umeelezewa Hajjaji amekufa, mbona urudi tena? Akamwambia. Akarudi mara tatu. Yule mlinzi zikampanda, wewe shekhe, namna gani bana, si ushaambiwa? Akamwambia nimeambiwa, lakini naona raha kila nikisikia Hajjaji amekufa mimi kwangu raha. Kwa hivyo na sisi Waislamu wataka tufurahi sana tukisikia hilo jinyau limekufa, mwana likafa likafa, bado na hilo Trump ni tarumbeta nalo pia life. Jamaa, tumeuliwa vijana wengi Falastini, vijana wadogo Falastini, nchi ya Mwenyezi Mungu. Angalia alivyoisifu kwenye Qurani, aliponena yeye, Alladhi barakna haulahu, barakna, tumeibariki Palestine kwa mitume, kwa matunda. Leo vijana waomba chakula, waliosababisha baraka ziondoke nani? Ni hiyo kina minyao. Basi nataka tufurahi sana hilo nyao kufa. Maina sambuli sambuli, nyao, Trump. Trump ni tarumbeta, tarumbeta kweli, jitu halina akili lile. Ala kulli hali, tumesikia mifano. Kwa hivyo huyu bwana mwanachuoni akanena, mimi nimesilimu kwa aya ya Ankabut. Iye kumbe yule Ankabut anapoitengeza ile nyumba yake, kisha Mungu akaipiga mfano, akanena iye wa inna awhana albuyuti law kanu. We, Qurani kiboko bana. Nyumba ni dhaifu, lakini nyumba hiyo hiyo mvua inyesha na haivundiki. Nyumba ni dhaifu, joto kali na haikatiki mizizi yake ile. Hapa ndio huyu bwana akasema, hapa nimemkubali Mungu. Sasa kitu alifanya yeye akubali, yule ankabuti akishakuzaa anazaa ni mwanamke, basi yule fahali akia humuua yeye. Baada ya kumuua huya zijana, zijana na wao wakamuua mama. Salu ala nabii. Jamaa peleleza, ndio ikamfanya silimu. Zijana sasa yeye akaita fikra, hawa zijana aliwafanya wajue kutengeza nyumba ni nani? Na baba shakufa, mama shakufa, sasa wao mayatima, mayatima kawaida husaidiwa. Sasa akaita fikra, aliwafundisha vijana watengeze nyumba ya Ankabut ni nani? Lazima tukubali Mungu yuko hapa. Ikabidi apige shahada. Aya ya pili alikwenda kumsoma mbu, inna Allaha la yastahi fama hii fama fauqaha, ndio ikamfanya silimu. Swala ala nabii. Si tuna fakhri, tuna kitabu kizuri. Ukitia kwenye science kimo, ukitia kwenye geography, kwenye sisi nini, lakini Biblia baki pale pale, Biblia na Bibiteka. Hatushambulii, ni aya ziko kwenye Biblia za tukana, za mtukana Mtume Lut, za mtukana Mtume Ayubu, Yakubu. Hati Yakubu na Mungu wamekosa mahali pa kupigana, wapigana chini ya mvungu. Ndio Biblia hiyo. Salala chini ya mvungu, basi hapandi juu ya dari nga. Kisha Mungu ndio ameshindwa. Kisha Mungu aomba ruhusa hata kurudi mbinguni huko, kwa kuwa ameshindwa, hakumweza kwa wrestling yule. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kwamba chafundisha mambo ambayo hayana maana, mambo ya kihuni. Lut watoto wake watatu amewaangalia, hawa msipowala mimi wataliwa na wengine, kula yeye mmoja mmoja, kula kula kula, tena ukapata na mimba. Kitabu iko chaitwa Holy Bible. Waiondosha holy, waandike tu Bible. Nabii Isa hakijui kamwe kitabu cha Biblia. Nabii Isa hakuanzisha kamwe Ukristo, lakini Mungu ashaumba pepo na moto. Kwa hivyo huyu mwanachuoni akasilimu kwa kuisoma aya hini, Mwenyezi Mungu haoni haya kupiga mfano wa mbu. Kisha ule ule mbu akaenda kachunguzwa, ndio anaitia malaria. Mbu wako wengi, lakini huyu aliyotajwa kwenye Qur'ani ndio atia malaria, baudha. Kisha kwenda kuchunguza kwa mashini kali, kumbe juu yake kuna kidudu hakionekani, ndio fama fauqaha. Mungu hawati kupiga mfano wa mbu na iliyokuwa juu ya mbu, maanake mbu kitoto, kuna na mwingine mdogo zaidi pia, kumbe yuko juu ya maungo ya mbu. Sasa huyu bwana hizi aya mbili akasarenda, akasema lazima nkubali Mungu yuko, nimepinga siku nyingi, kumbe Mungu amemjalia apate hidaya, na hakuna hidaya kubwa kama hidaya ya dini. Wengine hupata hidaya ya kuunda, wengine wakapata hidaya ya kimaumbile kama hayawani, watushinda kwenye hidaya ya maumbile. Mbuzi akizaliwa hapo hapo atakimbia, ng'ombe hapo hapo. Wewe mwanadamu sasa kuna kibarua, hata tungo kikuma huwezi kujitetea. Pige mayo yako hapo kama mwanga ng'a ng'a ng'a. Ndio Qur'ani ikakufundisha wewe wenda wapi, haikuambia toka wapi, fa aina tadhhabun. Lakini kutoka tunajua tumeumbwa na zina maji zamani. Yule mmoja mwambia mwenzake, unijua mimi? Ambaye anakujua sana. Mimi naye mwanzo kuonana. Ambaye nimekujua hata kama mwanzo kuonana. Umenijuaje? Akamwambia mwanzo ulikuwa manii machafu yale kunuka, na hapo ulipo kwenye tumbo lako una shehena ya mavi, na ukifa unaenda kuliwa na wadudu. Nikujue zaidi hapo? Sote hapa wadudu tungoja tena, ile mibonge bonge wale ndio watatafunwa kweli kweli. Tena ajabu, kitu cha kwanza kutafunwa ni mato. Nabii Yusuf alipomuuliza Zulekha, wewe ni penzi ya nini bwana? Akamwambia, mimi yani maliza nayo mato yako mazuri sana. Yusuf akamwambia, wewe namna gani mato kubabaisha? Mimi nikitoka kaburini kitu cha kwanza kitaliwa ni mato. Wewe ubaika na mato. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akijalia uongoke, utaongoka kwa sababu ndogo tu. Wengine waliongoka kwa nini? Kwa kuangalia mavi ya ngamia. Ngamia mkubwa, lakini akienda haja zikeki kidogo zidogo zile zikeki. Ng'ombe chapati, mbuzi vidonge vya subili vile vidogo vidogo. Yote ndio kumjua Mungu. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu annahu alwahid. Kila kitu kina aya, hata sisi hapa tulioko tuna aya. Kofia zetu pia mbalimbali, mwingine imeichonga, mwingine imeikunda kama tambuu. Basi kila mmoja na design yake, lakini ndio pale pale, kila kitu kina aya, dalili. Darsa yangu inshallah nitaka kuzungumza mfano mmoja, ndio darasa yangu. Maana mimi naweza kuzungumza mpaka alasiri hapa, mpaka nyenyewe mkanishambulia, atoka wapi ustadhi huyu bwana? Au labda mnifanyie kama yule bwana alitoa mawaidha, watu wote wakatoka, kabaki wawili. Kabidi waulize mashehe, mbona mjatoka nyinyi? Sema yule mmoja sema mimi nitakufunga msikiti bwana. Na yule wa pili mbona sema wewe umekanyaga sajada yangu hiyo. Iko siku za corona hizi. Bas ala kulli hal, Mfano wangu nataka kuupiga kama tulivyoelezewa mifano hapa. Qurani na mifano mingi sana, na mifano lakini ya kufurahisha, ya kupendeza, ya hikma. Hebu jiulize, kwa nini Mungu apige mifano ya jabali? Kwa sababu wakati wa Mtume kiboko yao majabali. Kama wakati wa sasa tungepiga mifano ya mindege mikubwa ya Kiamerika, tukapigwa mifano ya mimeli inayokwenda kushambulia Irani, tungepigiwa mifano ya mitrela. Kwa hivyo na wao wakapigwa mifano ya mijabali. Mwenyezi Mungu ambaye angalieni haya majabali, wa ila aljibali kaifa nusibat wa ila al-ardhi wa ila samai, kisha fadhakir. Qur'an angalia ina hikma. Ngamia, jabali, ardhi, mbingu, kisha kwa nini fadhakir? Kumbe zisome hizo, kisha ndio waweza kuwapa watu mawaidha. Soma kuwa mbingu ziko juu, na wewe ukijiweka atakapo Mungu utakuwa juu. Ngamia ana maajabu mingi, yafuate maajabu ya ngamia, kustahimili kiu, ndaa, sisi nini. Ngamia ni hayawani peke yake katika hayawani ambao kwamba hunwa maji ya pwani, maji ya bahari. Ardhi yakanyagwa, na wewe kubali kukanyagwa. Mashia ukanyage, mawahabi ukanyage. Si ndio watu tuishi nao? Tena ajabu, wenyewe sema mawahabi asema masapota wa kiwahabi wakasirika kuitwa mawahabi, lakini wanazuoni wa kiwahabi wafurahi kuitwa mawahabi. Hii ni elimu utakamuijue. Shia yoyote, mwanachuoni, mfuasi wa Shia, ukimwita Shia mwenye furahi. Tatizo tu wameambiwa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume amwambia Sayyidina Ali, anta wa shi'atuka fil janna, sio? Sasa mashia wako wengi, hatuishi Shia gani ataingia peponi? Ala kulli hali. Kwa hivyo ukishakuwa na sifa hizo nne ukazisoma, basi sasa wewe ndio waweza kuwaelezea watu, ndio waweza kuwapa watu fikra ukakukubali, ndio waweza ukaathiri watu nyoyo zao, kwa sababu umezipitia sifa za kukanyagwa, kushambuliwa, kutukanwa. Sasa mimi mfano niliochagua ni mfano wa baina Nabii Suleiman, mtu ile mtu wa kutunga wanyama. Nabii Suleiman alikuwa na mtu wake special wa kumtungia mbuzi. Kisha mtu kama huyu Nabii Suleiman alipata bahati, yeye akizungumza na hayawani, sio? Aliposikia ile kauli ya Nabii ya tungu, fatabassama dhahika. Kwa hivyo hapo kuna vitu ziwili, alitabasama, alifunua meno, kisha akateka kwa sauti, kwa ile furaha aliyoipata. Ndio ile moja alimuuliza mwanachuoni, kwani yule tungu alizungumza Nabii Suleiman alikuwa ni mke ama ni mume? Kwa hizi kanuni za lugha, katika lugha ukitia te namlatun, ile te ya ifradi, kama kuna thamaratu, shajaratu, shajar miti mingi, shajaratu mmoja, namlatu tungu mmoja, namlu wengi. Sasa huyu shekhe akajua huyu ni juha, hata mimi nimjibu kijuha. Na alimuuliza, ikiwa ni mwanamke ashaolewa? Basi yule shekhe akamwambia, lo, umenipa kazi wewe, kwani sikuhudhuria harusi yake mimi. Sasa nitajuaje ni mke ni mume?
Kwa hivyo Nabii Suleimani alipata bahati azungumza na tungu, na wafuasi wake wakapata bahati hiyo, kama huyo mwenye kutunga hayawani. Sasa siku moja ameketi huyu mwenye kutunga hayawani, mara ghafla akazukiwa na mbwa mwitu, na mbwa mwitu yuko taabani, ana ubao. Ngale Kiswahili ko na ubao bana, uko wapi na ubao? Mbona tuoni ubao? Pia ni mbao, pia ita ubao, takukata ubao. Ukishikwa na ndaa nasikia ubao, ukizikwa lete ubao. Sasa mbwa mwitu akamzukia huyu, akamwambia, boss, naomba unipe na mimi kondoo mmoja katika wa kondoo unaotunga. Alikuwa na kizizi kikubwa cha kondoo. Akamwambia, leo hawa si wangu mimi. Basi niipe bana. Si wangu, nitakupa yeye. Wa nani? Akamwambia mwenyewe Nabii Suleiman. Kwani uko wapi? Akamwambia uko mbali. Sasa itakuwa yeye. Akamwambia mimi nataka bana, ndauniua. Naenda kanene naye. Utanipa kazi wewe. Sasa yule bwana akafikiria, yule mtunga, mimi hata nikiondoka si atawavamia huyo, uaminika na akili. Akamwambia mimi shekhe naogopa kuondoka, kwani utawavamia? Ambia basi mimi nakuonesha uaminifu, simdari hata mmoja, nitawaangalia tu mizemati. Basi yule bwana akafunga safari, akaenda. Akifika mbele akaona mfano wa kumstajabisha, akamwona ng'ombe. Huyu ng'ombe kawaida anayesonda kwa ng'ombe ni nani? Kijana ambaye tumuita nani? Ndama, sio? Ndama si mtoto wa ng'ombe? Sasa muona ndama asondwa na mama. Makubwa haya, mama zima limsonde kijana. Dunia imekwisha hii. Lakini wata akaenda zake, akifika akaenda kaona watu mararu mararu mararu, wasemaje Kimombasa eh? Hamnazo hamnazo, chafu chafu, nguo viraka viraka, lakini mbele yao kuna madhahabu, kuna mafedha. Haya maajabu mengine, watu wako namna hii, kisha na madhahabu. Mambo ya ajabu. Basi akaondoka. Akifika mbele, kiu imemshika kali, akaona maji freshi safi ya meta, akasema wacha nikanwe ile maji. Akifika karibu, maji yanuka kweli kweli, hayasikiki harufu yake. Sema haya ndo makubwa zaidi, maji safi namna nyingine yanuka. Basi akaenda zake, akafika kwa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman, haya kunani? Salama. Akamwambia mmekuja bana, kuna utumwa mmetumwa na nani? Na mmoja katika watu, ni mbwa mwitu. Nani? Ndio imemshika taabani, ameniomba kondoo mmoja mle. Ambaye mimi si wangu hawa, amenilazimisha nije huku nitake ruhusa kwako. Ambia sawa, mwambie tukue riziki yake. Lakini bana, kuna mambo mmeyaona, sasa nitaka tafsiri yake, tabir. Ehe, mambo gani hayo? Akamwambia mimi ni yao ndiani nilipambana nini? Ng'ombe. Afanya nini? Asonda kwa kijana. Nimestaajabu, najua kijana usonda kwa mama. Akaambia hizo ni akhiri zamani zitakuja. Vipi? Watoto ndio wataendesha wazee.
Sasa ikiwa si zama hizi, ni zama gani tunazongojea? Leo mzee wa miaka 70 ashikiwa kisu na kijana cha miaka 15, mikojo yamtoka. Mpaka Ramadhani watu wametindana Lamu, kijana ametindwa guu lote kwa ajili ya uraibu, jina lake waitwa Karambe. Hatujui kara nyuma itakuwa vipi. Na watu wajua wanaoleta hizi drugs, lakini ujana mato hapa hapa Mombasa, madrug dealer wote wajulikana, mpaka maskani zao, mpaka manini zao, lakini maustadhi wengi waogopa kuwataja. Kwa sababu gani? Ashampa ile tajiri namba ya M-Pesa, atamtaja? Kuna bwana mmoja naambia, wewe fanya shughuli gani? Akamwambia mimi ni khatibu wa msikiti. Kisha amefutwa bana. Kwa nini? Kwa sababu nilitanganya mada mbili kwenye msikiti. Mada gani? Ya ubasha na marungi. Jamaa walimfuata yule mwenye msikiti, hatumtaki tena kuanzia leo imamu yule, sababu amegusa kwenye channel yetu, amefutwa kazi. Kwa hivyo hata mawaidha tuwapangiana, wewe utakwenda kutoa. Alhamdulillah, ingawa msikiti huu uko huria, wala sijaulizwa hata siku moja, hata mwaka mmoja, ustadhi azungumzani leo? Na mtu akiuliza hivyo, sina dhana mbaya, nitajua pengine atakuniongezea maarifa. Kwa hivyo mfano wa kwanza ni mamama wazazi walishwa haramu na watoto. Watoto wengi wawalisha haramu wazee wao. Leo imekwenda kugunduliwa vijana wa kike wa Kenya, wa Tanzania wapelekwa Amerika kwenda kufanya usago, wapate pesa walete wazee wao. Unajua sisi tutukulia, ndio ona watu hataki khidma darasani, kwa sababu kwenye darasa zingine kuna dozi kali na watu hataki mambo ya dozi. Mtu afadhali ende kijiweni akazungumze, Ruto tarudi ama harudi? Ruto ashasema nitarudi kama Nabii Isa. Nabii Isa alirudi, mimi nitarudi. Kwa hivyo vijana wamekuwa ni tishio kubwa sana. Leo Ulaya kumetoka zitu kama Cadbury, vijana wakila wapindana. Leo Ulaya vijana wameangalia mobile hizi mpaka wamefanya maradhi ya kutetemeka na kukosa usingizi, mpaka wazazi wamekwenda kupiga kelele kwa serikali, lazima kupigwe marufuku mobile zote kwa vijana. Hawakupiga marufuku kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya madhara vijana zao. Leo sisi hapa vijana wangapi wamekuwa malaya kwa ajili ya mobile? Vijana wangapi wameonekana uchi kwenye TikTok? Vijana wangapi wameuza miili yao kwa ajili ya simu? Ataka simu ya ghali. Haya, hata norongo mmeletewa na uncle au auntie, auntie Ntungu manake. Auntie ameniletea bana kutoka Dubai. Haya, auntie amekuletea credit ya kila siku iko wapi? Na wewe una kazi. Lazima utakwenda kwa fahali. Fahali kula yeye credit hiyo. Sisi hatuko serious na darasa. Hii ndio ukweli wa mambo. Leo Waislamu tuko serious na darasa, wallahi tungebadilika mwaka mmoja tu wa Ramadhani tukifunga. Lakini hamu zetu za Ramadhani ni nguo na zakula. Karibu na kuadhiniwa pale, ukenda pale hukutoa chochote wewe, ushapiga mato sambusa zile pale kalkulesi. Hutaki hata kuanza na suna ya tende, ukianza sambusa watia magesi tu tumboni.
Kwa hivyo vijana wametumaliza. Yule baba mmoja alikuwa na kijana chake. Sasa kila siku yule baba akisafiri akirudi mletea zawadi. Siku hiyo akamwahidi, nikirudi nitakuletea baskili. Kijana akafurahi, akamwambia na wenzake, safari bana chaukata. Kwani baskili bana? Mara baba akiingia mikono mitupu. Kijana hata kumuuliza habari hajamuuliza babake, baskili kwa wapi baba? Ngoja nawe. Mpaka nijue baskili kwa wapi. Utatoka leo leo usiku. Usiku maduka yamefungwa. Tutakwenda pamoja. Ngoja kesho. Nitaka leo leo. Sasa yule kijana, unajua kuna kijana na kijini. Kilikuwa kina ujini ujini. Akamwambia baba, wewe unajua habari iliyoko? Habari gani? Uliposafiri sikwambii mama nilala na nani. Iye. Ukitaka salama yako kwambie niletee baskili hapa leo leo. Nitakwambia mama nilala na nani. No, wafikira baba atapata usingizi hapo? Itakuwa ni ile kila mmoja mpe maungo mwenzake. Baba amwambia mama, leo bana utanisamee bana, nimechoka na safari, tusigusane bana, kila mmoja angalie mbali mbali ngoma leo. Leo nimekuwa fundi brashi mimi. Sina niwezalo. Baba na hamu asubuhi akainuka, akaenda akachukua baskili, akaja nayo. Kijana kiona, oho, furaha. Kijana sema shamtia goli baba, 3-0. Shika baskili yako mpaka uniambie sasa huyo na mamako ni nani? Kaambia wewe na moto gani? Nitakwambia. Naambia baskili imekufanya bidii imekuletea, na mimi nataka kujua alolala na mama ni nani. Akaambia sumbuka bure, mimi ndo nilala na mama. Wewe kijana unataka kunitoa roho? Nani anaweza kuingia hapa ikiwa mimi niko? Mimi ndo nimelala na maana kijana mdogo. Baba, alhamdulillah. Niliona pengine kuna jifahali limeingia hapa, limejefua mazingira. Unajua kuna utungu kama mke. Wewe angalia ukitembea naye mke wako, mtu amwangalie tu, wewe ukimwambia halo, mbona mcheke mnaye wamdai? Hutaki hata muangalie. Kwa hivyo topic ya vijana na wazee ni ndefu sana na ina uzito mkubwa, na ndio leo twapangiwa na wazungu LGBTQ ni watoto. Kijana chako umemzaa smart, mara kiwa mkubwa kishakubaliki wamuona namna hii mkono njiani. We. Saidina Umar tu alimuona mtu atembea amelegealegea, alimchapa mboko. Mbona watembea namna hii? Akamwambia mbona unajilegeza? Ambia tawadhu, akamwambia hakuna tawadhu hizo. Sasa leo wazungu wataka kutufanyisha ushoga kinguvu, tutake tusitake. Tanzania kwenye mabookshop kwauzwa vitabu vya LGBTQ na serikali kimya. Hii target ya kupiga Irani, watakutia ushoga lazima Irani kuingia ushoga. Watu wasilale bana. Baadhi ya vijana wanaume wamekuwa wavaa nguo za kike, madera, na sisi waambia lemingiliana naye. Ilikuwa taka kupatikane kikundi kimoja smart, mtu akivaa nguo za kike mboko, mtu akivaa kipuli mboko, ukivaa mikufu kama wajibu wa kizungu mboko, uvae suruali jina itwe muharisho na pampers huna mboko. Ndio tunasema hii darasa ni burudani kwetu. Wewe kuweza kuswaliwa mpaka kule nje, lakini wengi watoka hawataki dozi za darasa.
Pia wamezoea madarasa yetu maziwa lala, kuambiana maneno kupumbazana. Hakuna watu wachapwe dozi sawa sawa mpaka wajue darasa nini. Lakini wenye kuambiwa waubadilishe umma wako wapi? Ilikuwa MCA mafurudhi awe hapa sikiza darasa, mbunge kama ni Muislamu aje, hata kama si Muislamu aketinde kule kule Nairobi, Masjidi Huda. Mungu amjaze kheri ndugu yetu Aweso, amesilimisha watu kwa darasa yake ile ya Huda. Na siku spika ikiharibika ajiwa na Wakristo, ambia vipi bwana ustadhi, sitosikiza darasa bwana tutapata faida. Wakristo wasikiza darasa, Waislamu wazengia futari. Haya ndio maradhi tulionayo. Kila mwambie bana darasa, kuna cha darasa bana, siwahi bana. Kuna wewe shekhe namna gani? Darasa zimepitwa na wakati bana. Tulipokuwa vijana. Kumbe alipokuwa kijana yeye maskeli zake ni baharini, Likoni, sijui wapi basi. Kwa hivyo ishu ya vijana ni ishu mzito sana. Ni ishu ambayo kwamba twapangiwa. Wewe angalia jamaa wameanza nini? Nasari waitaje? Chekechea. Unajua maana kuchekechea? Kibajuni kuchomeka. Kwa hivyo watoto washachomwa kuanzia vijana. Dini hawatakuwa tena na mahaba nayo. Kisha kuna hiyo primary, kuna secondary, kuna university. Kijana kisha kufika standard 8, basi ujue dini ashaiua yeye mwenyewe na mzee amezidi kumsindikiza. Ndio utaona mnaosoma wengi hapa ni wageni. Wenyeji sio kwa wamepazwa mbinguni, wako hapa hapa, lakini wametiwa fikra kusoma dini ni ujuha, kusoma dini ni uzuka. Hata vijana wakiulizwa na ustadhi wao, wewe unataka kuwa nani? Siku moja ustadhi aliuliza vijana, wewe unataka kuwa nani? Mimi nitakuwa pilot. Mwingine mimi nitakuwa daktari. Mwingine mimi nitakuwa wakili. Mimi nitakuwa engineer. Mmoja tu akasema mimi nitakuwa mwizi. Mwizi eh? Babangu mwizi, akifa ngani rithi kujepa na mimi. Na vijana hufuata wanapokwenda wazee. Akimwona mzee ni mtu wa kusaga tu, kumbe mtu akishakuwa mzee aanze kusaga. Akishtuka misago yeye. Uchumi wote tuumaliza kwa Wameru na hata hatujali. Waislamu wakiamka, walipoamka kidogo tu ile jamaa hakuna tena kuingia Mungu akaa sijui, nilifurahi sana. Kisha nikajiuliza, lakini hili ni povu la mkojo hili. Ukojua povu la ya juu kisha lenye la sinyaa. Sasa watu wakali hamasa, choma, piga, Kisha pa jamaa huizanyia hata habari hawana. Tena nyewe kwambia fungu peni. Ndio wamezidi kuleta double. Wamalizwa. Watoto wamalizwa kwa drugs. Wanawake wamalizwa kwa kuangalia ulimwengu tu, kujipamba. Hamu zao ni harusi. Hamu zao ni vipindi. Tena na urongo, wanaume na urongo. Timu yangu na une na kipindi changu. Kipindi changu akijaanza, mashaallah. Wewe uko Mombasa, watu wengi Ulaya huko au Turki. Utakipata wapi kipindi? Sasa vipindi zimekuja kutupinda nyoyo tusifanye ibada, zimetupinda nyoyo tusiwe kwenye kuipenda akhira, basi twaishi tu sasa. Kifungu cha pili tufupisha fupisha kwa sababu pia kutunga wakati na mimi nimechoka. Ni wale watu ambao kwamba ni wako rafu rafu, lakini wana mali mazuri, madhahabu manene. Ni watu gani hawa? Hawa wengi, watu wengi wanasiasa.
Wanasiasa, hakuna watu warongo duniani kama wanasiasa. Salala. Hivi jamaa watakuja kununuliwa sasa hivi kina ustadhi hapo. Ustadhi tulijua bwana. Na ustadhi naye wallah sawa sawa. Ustadhi naye hapa kupata ni hapa. Sasa basi lete ngaa mbuzi watatu kwa uchache. Mmoja mwekundu, mmoja green, mmoja blue. Yaani wanasiasa wafanya watu kama unga wa ngano. Unga wa ngano unaweza kufanya nini? Chapati au mandazi, kaimati, bofulo, zote ni unga ngano. Basi ndio tunavyofanya sisi Waislamu, tuwapaka makanisani kwa ajili ya siasa. Kufunga macho tu hawajaamua kufunga. Maana yule nani atanena, tufungeni macho tuombe kwa jina la nyanya, la babu. Madamu na siasa ataka kura, basi hata si kura ni kula, ataka kula. Kwa hivyo wanasiasa ndio wenye mali mingi katika nchi yetu. Madrug dealer ndio wenye mali mingi katika nchi yetu. Idara za simu hizi kina Safaricom, kina Airtel ndio zenye senti nyingi. Zote wamezipata wapi? Uvamizi wetu, watuvamia mali yetu, ndio hizo. Wao wenyewe taabani, roho chafu. Wanasiasa wajanja. Na utafikiria huambiana zile lugha. Bana, ukienda kule sema hivi, basi jamaa atakusikiza. Basi atakuja mpole kama nyoka vile. Nyoka na sumu ndani, sio? Lakini anatembea pole pole, basi naye atakuja pole pole. Ustazi, mna watoto wangapi hapa madarasa? Tuna kama 300 hivi. Vipi, mhitaji nini, magodoro? Tunahitajia magodoro. Sasa na hapo ustadhi ashapanga hesabu zake. Godoro ikiwa shilingi 200, hata na 500. 300 zake. Sisi maustadhi pia tuna matatizo yetu. Majambazi kweli kweli. Sijasema nani akasirika itakuwa yeye. Manake maustadhi wametupwa. Na ikiwa riziki pia hatutaki wapate. Yaani ustadhi akafungua tu kioski. Lo, mtaa mzima yule somishi tena bana. Na kioski bana. Fungua kioski kweli kweli. Kumbe kile kioski kitakwenda kwake nyumbani. Kila siku tukula mtele, sukari, kishtuka kioski cheupe hakina kitu. Yaani yule ustadhi ni mtu mpaka awe atavaa kanzu la kuraruka, kofia la kunuka, champali moja nyekundu moja bluu. Akipita njiani, cheze na yule wali kweli kweli. Yule akiinua mikono, ushakwisha, ushakata. Kwani mwangalie hata ulimwengu hautaki bana. Nani alisema kwa ulimwengu hautaki ustadhi? Yaani tuone ustadhi aishi kama bendu bendu hivi, kama zuka zuka, jitu la kusoma albadiri tu na hitima basi. Hata kitakuozesha kwenye harusi watu tele, yule mwenye harusi atampa namna hii senti. Ustadhi aipokea leo na pengine ni 1000 hii, ishtuka 200. Tena uliopata wewe shukuru. Pengine kwambia tutaonana bana, hatujui mtaonana akhira. Kwa hivyo kifungu cha pili ni watu ambao kwamba wana mali mingi. Tena mtu atakuwa na mali mpaka kuandikia kwenye nyumba yake, hadha min fadli rabbi. We mwambie na Mungu kesho hilo. Wewe umekwenda kuvamia, umejepa, kisha umteza Mungu shere, hadha min fadli rabbi. Hawa matajiri hawa, mimi nasema tajiri mwanasiasa walikuwa washikwe kama wawili watatu hivi, wafungwe mahali tena tupu tupu kama Cosmeni hivi.
Watandikwe, watandikwe mpaka walete toba au wafile mbali. Sasa kila mmoja atapata message, mimi nikitaka kuwa kiongozi mpaka nijitengeze. Mimi na wale mashehe pia kila uinukalo bid'a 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 pia nao shikwe mboko. Wapotezea watu time zao tu. Huangalii ulimwengu unapokwenda, huangalii maadui wanavyotuchapa. Wewe ukezene kila siku, masala yako ni hayo hayo, goji kiriba kiriba goji. Tuwekeni ndevu, tuvaeni suruali kanzu fupi, na ukinena haya yule upinga sunna yule. Sipingi sunna, na kupinga wewe hujui namna kuelezea watu. Kwani mambo lazima hayo uweke ndevu? Hata mwenyewe nikichonge kidevu changu kama globu, watakia nini? Kama na Mola wangu. Ya mangapi sisi tume, mbona wewe hujalalamika kuwa Mtume asema la tajtamiu dinani fi jazirati al-arab, dini mbili zisiwe katika Saudia, Waamerika tele Saudia. Mbona likukeri hilo? Mbona ulineni? Wewe ukezene ndevu tu kama yule Sheikh Fauzani, jina zuri, Saleh mwema, Fauzani alofaulu, mtu mwema alofaulu. Mimi naona kinyume, muovu alofeli. Aulizwa, waweza kumfuata mtu kwenye swala na hana ndevu? No, alijibu ki international, hata mwenyewe nilistaajabu. Asema swala haisii, lakini ikiwa unabudi mfuate. Angalia international hiyo. Hiyo inaitwa indirect. Swala yako takuwa haisii, lakini huna budi mfuate, kama ile swala ya babake. Aulizwa, waweza kushika mswahafu kwa ubusu? Ana shirki. Maswahaba alifanya. Sasa do nikisema maswahaba afanya shirki hapa nitajitia kwenye matatizo. Asema maswahaba wengine kwa wajinga. Shekhe, vipi wewe? Watu wakuita mufti. Mimi naona tuongeze nuni mwisho, muftin. Mufti ni mtu wa kutoa fatwa, lakini mufti ni mtu wa kutia fitna, Waislamu wasielewane. Wewe wasema maneno ya kufurahisha serikali yako, lakini huwezi kusema maneno ya kuwanufaisha Waislamu. Waislamu wako mbange mbange, utawaunganisha vipi washikane? Waislamu wateswa, Waislamu waitwa magaidi. Vipi utaliepusha jina kama hili kwa Waislamu? Wewe ukizene ndevu, ukizene kubusu mswafu shirki. Mpaka aliulizwa, je, kwenda kumzuru Mtume? Asema pia katika njia za kujipeleka kwenye shirki. Salala. Yule mmoja alimwambia mwenzake, wewe soma talkini, talkini bida. Akamwambia sawa. Kwani yule maiti yasikia ile talkini? Akamwambia hasikii. Sasa soma nini? Akamwambia sikiza bana, siku yako ukifa ukiwa utatangulia mimi nitakusomea. Kisha nikija utanipa habari ulisikia ukusikia? Hakuna zita hapo. Wao kupinga zitu ambazo kwamba zina faida katika jamii. Kila kitu chenye faida, uradi. Qur'an kwamba ala bidhikrillah. Leo nyoyo hazina tena utulivu mpaka mtaje Mungu. Wao tuambia haifai kumtaja Mungu. Mimi nasema mawahabi biswaraha ni abnaul yahud, watake wasitake, na wakiwataka sirika wapasuke, ni watoto wa Kiyahudi. Hao ndio waliofanya watu wawe mbange mbange, ndio wafanya watu wakatukiana, wakafanya watu wasiingie misikiti fulani. Wao ndio wasababisha. Sina chuki na wao, Nina chuki na zitendo zao ziovu wanazozifanya, na wao tutukia sisi tuna hoja zetu ndooni, kama ulivyopewa hoja na Said yule, watu wakakojoa kwenye kiti. Yule mmoja sema bahati yake alitia akili akaondoka haraka, lakini angekunya pale pale kwenye kiti. Hizi channel tunazorekodi wao zifuata, sio kwa hazifuati, lakini tuambia mutu bighaidhikum, tutawapa dozi zenu. Nyinyi ndio waharibifu wa dini, nyinyi ndio mliochafua ulimwengu na kusoma mtaki. Mishehe yenu mijuha na nyinyi mijuhala. Mishehe ya kijuha ya kiwahabi mingi mijuha, hawakusoma na hawataki kusoma, wataka mifuko yao tu ya senti ndio raha yao. Kifungu cha tatu tumalizia maneno yale maji. Akamwambia maji ni akhiri zamani, kutakuja mashehe vilemba na nene hagali na nene, lakini zitendo zao zibovu sana, zitendo zao zero. Tena na jazba wakali bidaa. Kuna kijana nilifurahisha, ambaye alikwenda akasikiza khutba za Budirogo zikamuingia uzuri. Budirogo tukisema la ukweli, kwa bahati anayo kwa majuhali ya kibarobaro akiwateka, sababu sisi tunzubaa. Sasa zile hamasa zilipomwingia, amwambia babake, baba, harusi ya ndugu yangu mwanamke utaweka maulidi? Baba ambia mimi mtu wa maulidi. Ambia basi no, hakuna maulidi. Ah, kwa nini? Kaambia harusi yoyote bwana harusi akifanya harusi na harusi yake kuna maulidi, basi ile harusi ya zinaa, ile bwana harusi ni mzinifu. Maneno umetoa wapi? Ambia rawau rogo. Baba akasema makubwa. Sasa ile baba alikuwa na busara, alimwambia asante mwanangu, sasa ndio umekuwa, sasa umesuluhia mpaka umesikia daraja hiyo. Ah, kwa nini? Baba si wewe mwana haramu wewe. Ah, kwa nini? Mimi harusi yangu ulisoma maulidi, sasa itakuwaje? Ah, basi baba soma soma soma. Nini? Amempa dozi ya kisawa sawa. Sasa watu wa fikra hawazingatii. Mtu amekwambia hili lifikirie mara 10 kisha ndio lifuate, lakini ashakumwagia sumu wewe, twende kazi. Mayahudi wakati hunu washajenga ma university yao ya kubomoa Uislamu, washajenga makoleji yao ya kubomoa Uislamu. Tuulize sisi mpaka leo mwezi lini, Idi lini? Basi hatuendi mbele, haturudi nyuma. Watu waendelea, wajenga ma university, wajenga ma college, wajenga mahospitali, sisi tumebakia na mtu akienda kwa tajiri maslaha ataka yake mwenyewe ya binafsi. Hawezi kusema pale mtani kwangu watu wasumbuka, tujengee na sisi dispensary moja, tujengee hospitali ndogo pale, tena mlipe wewe tajiri mshahara, tujengee nasari moja integration, tufanyie kadhaa. Uislamu uko mbali. Leo Uislamu wa makelele tu barazani. Ndio Ali Hassan Mwinyi akakasirika alipopata kiti mara kwanza, asema baraza zote zivundwe, taki mambo uzivuzivu hapo, watu keti barazani tu, ardhi ziko tele, watu badile walime, wamekuwa kuketi barazani. Kwa hivyo na sisi kwa hizi baraza zote zipige marufuku, watu waketi usinzia tu, wengine utoa nyundo utafikiria wamekula brown sugar. Hizi ndio hali. Kwa hivyo hii ni darsa niliyoitoa ya Nabii Suleiman.
na mtunga wake. Mifano iliyopatikana mitatu ndiyo iliyoko kwenye jamii yetu. Matajiri, maanake jamii imeharibiwa na watu watatu: matajiri, wanasiasa na wanazooni. Si wanazuoni, wanazooni. Tia zoo, usitie zuu. Mtu mkali, jazba, amekwenda kusoma huko, akirudi utafikiri atakuja kuamsha umma, akwambia maulidi hayafai. Ndio jazba zake kubwa. Maulidi yamepingwa kabla wewe hujazaliwa na yataendelea baada ya wewe kufa. Kila linalofanywa ikiwa wewe hulitaki litafanywa mpaka kiyama, madamu lina dalili. Sasa wewe tu, kam min aibi qawlan sahih wa afatuhu min fahmi saqim, Mutanabbi akwambia. Mara ngapi mtu hutia ila maneno ya sawa sawa hayafai, yeye akipewa hoja anzenu hizo, kumbe fahamu zake mbovu. Kuna virus, kuna watu fahamu zao zina virus moja mawahabi. Sasa kitu kina virus fanya nini? Flash. Flash ni tarika, ndio kwa tarika tutakuflash, tukupe vitu original, tuzitoe hizo chafu chafu zako za uliotiwa za chuki na za kutukia watu na kudharau wanazuoni, mpaka maamkizi yao vijana waharibiwa. Vijana wanasoma madrasa za Kiwahabi, wakikupa mkono utafikiri askari. Askari tutampa hivi mkono, vipi afande, mambo? Lakini angalia wetu, hata tukishakwambia tu kama kondoo wenyewe, kondoo mmoja ukishakumfundisha wote watafuata vile vile. Weka kigongo, alafu mmoja aruke, alafu ondoshe, waliobakia wote wataruka. Sasa watu wa tarika ukawafundisha wachache tu bana, mkimwona ustadhi, mkimwona mtu mzima, mkimwona baba yenu mumbusu. Basi watu wetu wa tarika wenyewe kama kondoo, sio na akili za kondoo, tabia zile za kufuata kondoo wanavyofanya. Lakini hawa jamaa zetu ni chui, chui wa jeuri, kibri. Wahabi aweza kutokea babake na asimsimamie, na akija karibu akampa babake mkono kama askari ama kama player wa mpira tu. Kwa hivyo nyinyi twarika, twarika ni baina farthi wa dami, katikati nini? Labanan khalisan, maziwa yametoka baina ya choo na damu. Kwa hivyo choo ni mashia, damu mawahabi, katikati ni sisi. Alhamdulillah, fresh. Wote hatufai, kwa sababu grupu zilizopangwa wote waichafue Uislamu. Kitu kimeundwa na Mayahudi, Mr. Humphrey. Mawahabi nawaambia msomeni Mr. Humphrey mumuiwe. Mashia msomeni Abdullah bin Saba mumuiwe. Hizi zita zilioko sisi ni mafurudhi tuisupport Iran. Hata kama ni Russia wapigana na Amerika, tuko na Russia. Kwa sababu gani? Amerika na Myahudi wamejitolea parwanja kutumalizia umma wetu. Wanawake wa masago, wanaume wa mashoga, wawe walevi, tutaridhika jamaa? Hatuwezi. Kwa hivyo lazima tupambane. Russia akipambana na Amerika, tuko na Russia. Na Amerika Mwenyezi Mungu atammaliza inshallah. Kwa hizi saumu zetu, ya Rabbi, sisi twafunga lakini hatujafunga utakavyo wewe, lakini tusikize na sisi. Waangamize Amerika, waangamize Mayahudi. Yule mmoja alisema lau vitu viwili havikuumbwa kwenye dunia, dunia ingekuwa na salama. Vitu gani? Vidudu hivi, kina kunguni, kina mbu. Wewe angalia mbu, fanyia semina wiki nzima. Jamaa kapana bashishi 500, wakapana neti ya mbu. Huyo mbu mwenyewe hata habari hajui kama fanyia semina.
Mbu ni huyo huyo. Unaweza kumwona mtu msikitini alfajiri, shekhe, kunguni amezidi nini nyumbani? Nini? Sijakuona msikitini alfajiri mwanzo. Siseme bana. Mwambia wife atie dawa lakini hatakutia. Sasa mbu kunguni amekufanya wewe uje alfajiri msikitini. Sasa zidudu kama hizi zimekera watu duniani. Wa pili ni Yahudi. Yahudi ndio wametumaliza uchumi, dola zote za Kiarabu. Angalia target waliopanga. Kila mfalme wa Kiarabu mke wake Yahudi. Hizi ni khitwa zimepangwa. Yahudi mbaya sana. Yahudi hawana uaminifu. Yahudi ni waoga, Yahudi mabakhili. Tukisoma Qur'ani ndio tutawiwa Mayahudi. Lakini uzivu umetutawala. Tutasoma lini? Sisi tutasoma Nation, Standard. Sisi tunajua kutukiana. Mimi naweza kuzungumza hapa mtu akaniona kwenye nini? Simu. Jistadhi gani bwege hili? Wewe huna darasa lakini afanyao kwako mbwege. Wivu. Wata wivu na wasidi. Tupeleke Uislamu mbele. Umma umepotea, tutauamsha vipi? Tutautia vipi kwenye laini? Wewe ukatizia kulaumu tu. Na sisi tumlaumu babako kukuza wewe mkorofi. Huna maana yote, chuki nyingi. Waislamu tuishi na chuki. Waislamu tuishi na hasad. Waislamu tuishi kwa kuendana kinyume, kurogana, ndio maradhi yetu. Huu ndio kwa mambo. Ndio tukasema darasa si kuja kupumbaa. Darasa wengi walioswali hapo wametoka, hawataki ukweli. Na leo utamwambia darasa kumbe ilikuwa moto. Vipi kesho utarudia yale mambo? Ndio pengine atarudi yule bwana. Tutokeni leo tutapiga jola, utaona miji barobaro ikatizia kwenye vijiwe. Maskani twa kijiwe. Hata litujiwe nga kijiwe. Watu wakitizie hawana mipango yote, hawana, yani kila mmoja angalia maslaha yake, atalishibisha vipi tumbo lake, atastarehe namna gani. Basi inshallah ya kunenwa ni mengi. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Mwenyezi Mungu atatusamee makosa yetu, awarahamu wazee wetu. Nitapenda tuwapelekee matayasar wazee wetu wafurahi, kama mzee wetu baba yao kina Ustadh Mohsin, Ustadh Muhammad. Nafikiri muasisi wa darasa hili yeye, ama kuna waliotangulia yeye. Haya, Alfadhul almutaqaddim, mzee wetu saizi ana raha kwa watoto wake, wamfanyia kila siku, wamletea futari, wampelekea podini, wampelekea vizuri vizuri. Kama wewe ukamwalika mtu, ukamwalika mbele za watu, bana shekhe, kwa sani yako kesho nataka uje nyumbani, lakini ukienda ni muhogo na kunde, utakuwa zishindo bwana, analika mbele za watu tena. Lakini ukamwalika kisha ukamwambia kuna na bahasha nono, ushampia chaji hapo, atafurahi kweli kweli, atamwambia wife, sasa leo nitakufurahisha leo. Kwa nini? Utaona mambo. Na ukishakupawa humuoneshi wife mwanzo, utakwenda chooni zihesabu. Utakuziangalia ngapi, kisha ndio ugawanye za wife. Basi tuwapelekeni zawadi wazee wetu waliotangulia, mambo kama haya walioyaweka. Na sisi ya Rabbi tukuomba, tuko kwenye nyumba yako, kitu kikubwa utuate huru na moto ya Rabbi. Hatuwezi moto wako, udhaifu tulionao sisi, nyoyo zetu hafifu. Hii ni saumu tu yetutia adabu. Je, moto tutakuwa namna gani? Hebu tufikirieni jamaa. Kuna adhabu ya kaburi yatungoja, hatujui tutavuka namna gani. Tuyafikirie yote hayo. Kuna mahshar, kukusanywa, kuna mpaka yule mmoja akamwambia, hebu nipe sifa ya pepo. Akamwambia sifa ya pepo kubwa ni sisi tutakuwa na Mtume sallu ala nabii. Hiyo ndio raha kubwa. Lao nikaambiwa bana Mtume kwenye hema, peponi hayuko, mimi nitakwenda kwenye hema, nitaiwata pepo. Kwa ile mahaba ya Mtume. Watu wampenda Mtume bana. Kama wewe unapompenda mwanamke kutoa roho wala ufi. Kila siku atolewa roho tu. Akikimbia akaenda nyumbani kwao, utakwenda kuzuru kama Alkaaba ile nyumba. Wazunguka tu. Basi hata akohoi.
Mbona sisikia sauti yoyote? Haya, Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya moto. Tuzaleta istighfari tatu, tusome Matayasar, Ikhlasi tatu, kila mmoja asome, alafu tusome na Muadhatain, Ayatul Kursi. Hizi ndio futari ya Rabbi, tuwapelekea wazee wetu zawadi zao. Baada ya kuwa tumesikia maneno mazuri ya dini yetu, basi tuwafurahisha na wao, na sisi mambo yetu yatengee inshallah. Leteni istighfari kwa pamoja. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin minal jinnati wan nas. La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yu'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Mzee moja tulipatia. Mzee tulipatia.
Alhamdulillahi rabbil alamin.